Hapa Fumau, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, vipi hali?
Mpira umetamatika. Mpira umetamatika, mtu ameshatepeta, mtu kaishaloa bao 6. Nataka kwanza unipe shairi.
Vimesikika vilio wa Burundi wamelia sana, wamepigika vitalio kibano alichobano, wamebaki na mshangao hadi wanaulizana, hii Yanga mbona noma kama shoti ya umeme, Aziz Ki Clatous Chama na Pacome, golini hana huruma Dube mwana mfalme, wanakuja kustuka goli sita zipo kambani, wale kule wananchi.
Itakuwa ni huzuni sana Clatous Chota Chama kama shairi lake alipo leo.
Yanga zinapigwa pasi milioni 200, fundi Chama Clatous, wananchi kwetu magoli. E bwana, Yanga utaki utapigwa, usitaki utapigika.
Nikukumbushe tu katika ligi kuu bado hamjacheza mechi hata moja, lakini kuna mwamba yuko kileleni.
Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa nani?
Mwamba yuko kileleni kule na amesema hatoki, baridi kali.
Simba. Simba.
Ndio yeye huyo.
A screenshot mapema. Ukiona mtu anaongoza ligi Yanga hajacheza, na kama akicheza basi kacheza mechi moja, wenzie wamemzidi. Tukutane ligi kuu Kaitaba, insha Allah tunaenda kumwangusha mtu biidhnillah.
Anakufa.
Siku nataka fanyaje tena?
Azam wametoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, wamepigwa na APR kule Rwanda.
Maskini we.
Hii itapunguza focus ya nyie kufika mbali zaidi, kwa maana washiriki wa mashindano hayo wamebaki ni nyie peke yenu. Itapunguza mwamuko na ile morali ya kuendelea kufanya vizuri, maana hamna washindani kutokea ndani.
Hamna bwana, morali gani? Sisi tumeenda finali kafu nini federation, tumeenda tumevuka hatua ya makundi, tulienda robo, tulienda wapi ile klabu bingwa robo.
Robo, robo.
Unaona kabisa na hatukuwa na mtu nyuma. Simba alikuwa ameshatoka, Azam washatoka. Sisi tunacho kikosi, yani timu moja kufeli sio kwamba tumefeli wote. Yeye kafeli, timu yake mbovu, anajua mwenyewe, anajifaa amesajili uwanja atupe tu, yeye auze askilimu sasa hivi.
Huu uwanja waachieje?
Yani sisi tukija kucheza wakina Dube, wakina Dube, wakina Faisali, wakina Jiblisila wanakaa pembeni wanapitisha ukwaju.
Shukrani sana Fumau.
Pamoja sana.
Sawa.
Mimi niseme katika msimu ambao mashabiki tutaenjoy mpira ni mashabiki wa Yanga msimu huu. Yaani huu ni msimu wetu. Yaani kama kuna mwana Yanga hayupo kwenye mfumo wetu wa uyanga uyanga, huyo amekula hasara. Unamjua mwana Yanga aliyekula hasara?
Simjui.
Yule ambaye hayupo kwenye mfumo wa uyanga uyanga, ule mfumo wa kadi za wanachama. Yaani haiwezekani hizi raha ambazo tunazipata ziwe tunamtegea tajiri. Hizi tunatakiwa tajiri ana chake na sisi tuna cha kwetu, tumeweka pale alafu tunaonyeshana. Burudani zinaendelea. Na bado mimi nimemuona injinia anazungumza, anasema yani ile timu, yani kuna watu kawakosa kosa usajili. Yani ile timu ile kuna watu kawakosa kosa kwenye dirisha hili kama wawili hivi kama sio watatu, na walikuwa maana sana, yani watu wa kuchinja. Sasa shekhe pale injinia bado anafikiria kwamba dirisha kubwa lile dogo la Januari kuna watu wataingia. Sasa wewe unauguliwa na Kitale tu unalalamika. Ye shekhe, utaweza? Kwani wewe hujui kama Kitale majeruhi? Yaani Kitale tu kwa majeruhi wanalalamika. Hapa kwetu leo wewe ulimuona leo Khalid Aucho? Hakuwepo kabisa. Huyo alikuwepo. Yao yao ndo hujamuona Utola.
Boka.
Yao kwani amecheza?
Yao yao ndo hajakuwepo.
Hakuwepo kabisa.
Yule Baka alikuwepo.
Baka alikuwa wapi?
Aya, wewe unajua ile 3-5-2. Wewe kumbe mpira ufuatilii vizuri.
Yaani uwanjani Babaka.
Aha, wewe ulikuwa unataka kumuona uwanjani.
Na nasema wachezaji ambao hawakucheza leo.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Kwenye mfumo ukiuona mfumo wa mabeki watatu kwa macho yako ya kuangalia jicho, sema nyinyi hamjui kufungua kodi, na ndio maana Gamondi anawaadhibu sana.
Kumbe kuna kodi.
Kodi inakufungulia. Ukiona kuna mfumo unajaribiwa wa mabeki watatu, ujue Baka yupo uwanjani kwa sababu ubora wake unaeleweka. Wanajaribiwa tu wale kina Ndambwile kwamba hawa kina Diki. Bakari wewe katika mfumo wa mabeki watatu Bakari anakaaje kulia? Kama mnafuatilia Yanga vizuri, kwenye mabeki watatu tumecheza na TP Englebert Mazembe anakufa 1-0, tumecheza na Belouizdad, tumecheza Diki anakuwa anatanua, Bakari katikati, Ibra Baka anakucheza kushoto. Lakini leo kwenye majaribio Ambayo Ibra Bacca yupo kama hayupo sasa, hiyo kodi hiyo ndo kacheza Andambwile kule. Kama ulielewa kodi. Kwenye kodi hiyo nikiendelea kufungua kocha Simba anaweza akajifunza madini. Hebu niache. Hebu twende kwenye
Maana Chama wanasema walikuwa wanasema mzee imeisha vipi tena?
walikuwa wanasema mzee wa kazi. Malizia. Malizia basi bwana, maana ukisema wao walikuwa wanasema mzee lakini hawakuwa wanamalizia. Make mzee ni mzee wa kazi. Chama mzee wa kazi. Ni assist ambayo inakuja kutumiwa, inatendewa haki. Haiwezekani Clatous alikuwa kule akipiga pasi, pasi hazitendewi haki. Huku sasa hivi pasi atacheza nusu, Chama atacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na uzi wa mabingwa wa Yanga.
Wachambuzi walisema Chama, Pacome, Azizi hawezi kucheza pamoja.
Alafu leo ndo kocha kalivumbua leo.
Gamondi kawajibu, yani wasipotarajia pale, yani wanakuja kushtuka, he, mbona wote wapo?
Oa, leo umeliona? Kwa sababu unajua wakati anaanza Gamondi wala huwezi kutegemea kwamba Chama atacheza. Yaani nani, huwezi kutegemea kwamba eti Azizi, Dube na Chama na Pacome wote watakuwa pamoja. Ila pila linavyoendelea ndo unakutana nao haya sasa. Mlokuwa mnatuchambulia kwamba hawawezi kucheza pamoja, sijui kuna nini kitatokea, leo kimetokea. Na pale ndo kaeka nungunungu Aucho hajacheza. Angekaa na Aucho pale.
Na Boka hayupo.
Sikiliza, yani kwa mfano pale maka wakati pale katikati ya mpira kabla kwenda mwishoni pale.
Kumbe Boka naye hayupo.
Pale kwenye migoli kutoka 3 kwenda mpaka 6 pale. Pale ndo manake palikuwa na Pacome, palikuwa na Chama, palikuwa na Azizi, palikuwa na Prince Dube, palikuwa na Mudathir Yahya basi. Shekhe, Yanga hii mnaoiona sasa hivi yoyote aje. Sio, yani sio hizi za hapa.
Hata Simba.
Wewe unataja madunduka na wewe.
Ah bwana.
Ah, wewe.
Unataja watu gani?
Yaani mtu tunayempasua kila tukilala tukiinuka.
Watu wanaumia na Mutale, watu wanaumia Kitale wanalalamika, wewe unataja watu gani?
Ahmed alisema atawashitueni nyinyi.
Kani anaumia Kitale wanalalamika, unataja watu gani? Watu wa ovyo shekhe.
Alafu maana halisi ya kuonesha kikosi chako kizuri.
Kwenye mechi ya leo mchezaji wako bora ni yupi kwenye kikosi cha Yanga?
Eh,
Kwenye kikosi cha Yanga kila mtu alikuwa bora, labda Gamondi.
timu nzima, mashabiki
Man of the match Gamondi. Man of the match Gamondi. Kaweza kutuonyesha kwamba anaweza kucheza na 3-5-2. Gamondi kaweza kucheza yani 4-2 4-3-2.
4 5 6.
Kaweza kutuonyesha.
Na kama zingekuwa dakika nyingi angemwacha Diarra nyuma, mbele wote wangeweka.
Master leo man of the match ni Miguel Gamondi Kipala. Roho mbaya kakusanya miera.
Na ni goli gani ambalo limekufurahisha zaidi?
Goli hilo nifurahisha lile la mipasi mingi lile. Kuna goli limefungwa pale, imepigwa yani zimepigwa triangular slave trade, unajua ile biashara ya utumwa ile. Yani ni ta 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 ta. Afu ikamaliziwa kama sikosei kwa chuma ya 4 ambayo assist ilitoka kwa Clement Mzize.
No.
Ile ilikuwa bonge moja la bao, bonge moja la bao la darasani la Mwalimu Gamondi. Ligi kuu hakuna salamu shekhe.
Watu washaka kule walisema washuki.
Salamu unamsalimia nani we mtoto akakate kiuno twanga pepeta tukuyu saundi. Manake ndio salamu. Manake ndio timu ambayo
Tunamuunganisha na Jimmy Manzaka, connection ipo.
connection ipo. Faisal sasa hivi atakiwa na Jimmy Manzaka waungane waende Town Classic pale. Wakafanya mambo ya show. Manake Faisal alichokiweza kwenye mpira ni uno tu. Uno, yani Faisal anaweza kukata uno.
Simba anaongoza ligi kule.
Nini?
Hujasikia?
Ligi hiyo inaongozwaje bingwa hajacheza?
Simba anaongoza ligi.
Na Ahmed alisema pale
Hiyo ligi imeanza lini ambayo bingwa hajacheza?
Ah kaka, juu pale kwanza ipo Singida.
juu, alisema hatoki.
Ligi yani ligi ili ianze, shekhe, bingwa acheze, mechi ziwe sawa. Bingwa mtetezi acheze na mechi ziwe sawa sawa. Shekhe, unaongoza ligi Yanga hajacheza hata mechi moja.